Musonda Mzize beki mpya kinawaka Azam Complex. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani kubwa. Siku hii ya leo ya Jumamosi ni kuhusiana na mchezo wa robo fainali ya mwisho ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambayo inatarajiwa kupigwa kwenye dimba la Azam Complex Chamazi majira ya usiku wa leo, ambapo kikosi cha mabingwa watetezi wa mashindano hayo klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans wanatarajiwa kushuka kuvaana na Geita Gold. Hivyo niko hapa kukutajia kikosi cha wachezaji 11 wa Yanga ambao wanatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Nambari 1 anatarajiwa kuanza mlinda mlango Metacha Mnata, mchezaji ambaye alifanya vizuri sana akiwa na Yanga kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, hasa katika mchezo dhidi ya TP Mazembe away. Nambari 2 tarajiwa kuanza leo hii nyota Juma Shaban, 3 Joyce Lomalisa, 4 na 5 tarajiwa kuanza Ibrahim Bacca pamoja naye Dickson Job. Nambari 6 Yannick Bangala Litombo, 7 anatarajiwa kuanza Jesus Moloko, 8 anatarajiwa kuanza Mudathir Yahya Abbas, 9 Kennedy Musonda anatarajiwa kuanza siku hii ya leo kwa sababu Fiston Kalala Mayele anatarajiwa kuwa nje ya mchezo wa leo. Nambari 10 Stephane Aziz Ki na nambari 11 Clement Mzize. Hiyo ndio hesabu ya wachezaji 11 ambao wanatarajiwa kuanza dhidi ya kikosi cha Geita Gold siku hii ya leo. Nikukumbushe tu ya kwamba kuelekea katika mchezo huu Yanga ina hatari ya kumkosa pia kocha wake mkuu kwa maana ya Nasreddine Nabi ambaye yeye ana changamoto kidogo za usafiri na pasi ya kusafiria, hivyo hata kuwa sehemu ya mchezo wa leo Jumamosi kutokana na kile ambacho kimeelezwa na mabosi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unao nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike content mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana on notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka. Nikukumbushe tu katika michezo ambayo tayari imekwisha kukamilika jana usiku, kwa maana ya Ijumaa usiku kuamkia Jumamosi ya leo, kikosi cha Simba mabingwa wa zamani wa mashindano haya walifanikiwa kufuzu hatua ya nusu fainali baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya Ihefu kutokea kule Mbarali mkoani Mbeya. Kwa mpaka sasa timu tatu zimekwisha kufuzu hatua ya nusu fainali ya mashindano haya ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambao ni Azam, Singida United pamoja na Simba, huku akisubiriwa mshindi wa mchezo wa leo kati ya Yanga na kikosi cha klabu ya soka ya Geita Gold.